Yes, siku kadhaa zilizopita tuliona ufanano uliopo kati ya nyimbo ya kwanza Ibraah Nimekubali na nyimbo ya kwanza Harmonize Aiyola. Katika video review hii tunaenda kuona ni kwa namna gani Ibraah anaendelea kupita kwenye steps za Harmonize. Labda nianze na swali, ulishawahi kujiuliza Harmonize alitoa wapi feelings za kuandaa ngoma kama Matatizo na Never Give Up? Jibu ni kwamba nyimbo zote zinahusishwa na true story ama maisha yake halisi aliyowahi kupitia. Sasa katika video ya Ibraah Sawa kuna ujumbe mzito sana unaopatikana hasa baada ya Harmonize kuonekana humo ndani. Nadhani tayari unafahamu mengi kuhusu historia ya Harmonize kupitia nyimbo zake za Matatizo na Never Give Up. Hapa tutaenda kusikia kuhusu Ibraah. Kupitia moja interviews alizofanya katika kituo kimoja cha radio, I mean EFM, Ibraah aligusia shughuli alizowahi kufanya na magumu aliyopitia kabla hajalamba dili Konde Gang. Kwa faida tu ya wale ambao hawakusikiliza interview, Ibraah alisema ameuza sana makoti na kutembeza CD sana mjini na dili zote hizi hazikumlipa. Kingine alichogusia ambacho kimeigusa au kimegusa watu wengi ni kwamba alishindwa kuendelea na kidato cha kwanza baada ya kukosa fedha za kumsomesha. In short, Ibraah hajasoma sekondari ama O level. Sasa hapa ndipo tunapokuja kuona inspiration ya kuandaa ama kuandika nyimbo kama hii inatoka wapi. Katika moja ya mistari Ibraah anasema, natapatapa elimu sina, mie kusoma sijasoma. Hebu msikie.
Natapatapa elimu sina, mie kusoma sijasoma, na mina saa.
Tunaweza kusema Harmonize kupitia nyimbo yake ya Matatizo inauana kwa asilimia zaidi ya 90 na nyimbo hii ya Ibraah Sawa. Yaani zote zimebase kwenye true story. Kumbuka kwamba chaneli hii ina deal na music video reviews. Fanya zoezi moja tu rahisi. Bofya alama ya subscribe hapo chini ili usipitwe na video zetu. Tufollow Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Bonavision Production. Asante sana kwa kutazama hii. Tukutane katika video nyingine iliyoko hapa kwenye screen. Mimi ni Mr. Africa wa Bonavision Production. Ciao.